Winfrey Owino, KTN.
A section of Kenya Kwanza leaders have launched a fresh attack on the opposition following their strong performance in the recent by-elections, accusing rival camps of advancing what they termed as politics of hate, division and empty rhetoric. Speaking on Sunday during a fundraiser for the construction of 16 interdenominational churches in Kipkelion East constituency, National Assembly Speaker Moses Wetangula and Senate Majority Leader Aaron Cheruiyot said the by-election results signaled growing public confidence in the Kenya Kwanza administration and set the stage for President William Ruto's second term bid.
Hapa Kenya tuko na watu ambao wanafikiri kama si wao hakuna Kenya, kama kiongozi hatoki kwao hakuna kiongozi. Hao ndio wanataka kuvunja nchi yetu. Siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya matusi. Lakini ukiwauliza mnataka kufanyia nini Kenya, wanakuambia Kasongo. Mnataka kufanyia nini one term? Mnafanya nini Ruto must go? Hiyo ni sera? Hiyo si sera, hiyo ni matusi na mambo ambayo haina maana. Na wakati
Juzi wananchi wa Kenya from across the country wakawapea jina yao, wakawaambia you are not united opposition because you have plan, you have no agenda, you have nothing to offer the people of Kenya. Wakaoshwa na kuitwa United Failures.
Ukiona hii watu ya opposition, speaker, hata mimi nimeshangaa. For the first time we have the most useless opposition in the history of the Republic of Kenya. Hata wewe umewahi kuwa opposition, but when you're in opposition you used to sell a credible message. You used to behave like an alternative government. Unakosoa serikali lakini kwa njia ya akili. Hawa wa sasa kama vile wananchi wao wanaambia rais siku hizi hata akili kweli hawana vile inasemekana.
President William Ruto today attended a Sunday